Vinahitajika kwa wakati huo. Maana yake ni kwamba akili inabidi iwe update sana, usigande na vitu vya zamani. Inawezekani mtu anakuwa anataka kula wali leo afu wewe unamng'ang'aniza ale ugali wa muogo, hawezi akakuelewa. Kwa hiyo utafeli tu, utakudodea ugali wako.
Sawa. Sasa hivi kwenye uchekeshaji kuna watu wengi wanafanya vizuri, ukimwangalia kama mzee MWIJAKU, nani Mkojani, kuna Maufundi na wengine. Hivi unapata time ya kuangalia clip za Mkojani?
Ya, naangalia. Na naachaje kumwangalia mwanangu yule?
Vitu vitatu unavyovipenda kutoka kwa Mkojani.
Yaani Mkojani kwanza ni mpambanaji, mpambanaji sana. Anapambana mpaka kufika katika ile ID, amepambana sana. Alianza na jina la Kipupwe, unaona yeye katika kujitafuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona hakati tamaa, kaanza zamani, na ndio sanaa inataka hivyo, sanaa inataka mapambano, usiwe na moyo wa plastiki, uwe na moyo wa chuma, pambane. Kwa hiyo he is good.
Sawa.
Bwana, mimi nije kwenye kuzungumzia wasanii ambao wanafanya comedy Tanzania. Mara nyingi tunaona labda Maufundi yuko na crew hii ameungana nao miaka miwili au mwaka mmoja, bali tunakuona ile company imekufa, anahamia upande mwingine. Hii inasababisha nini? Kwa nini?
Kwa mimi kama mimi sipendi kufanya kitu na mtu kwa muda mrefu mpaka mnakuwa mnafanana. Ina maana kwamba hata inapotokea sehemu labda unahitajika au watu wana budget labda mtu mmoja, lakini wanashindwa kwa sababu nyinyi tayari mmeshatengeneza team, mmetengeneza team. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi huwa sikipendi sana. Alafu unaweza pia ukatengeneza maneno kwamba huyu bila huyu hawezi, huyu. Kwa hiyo huwa anafanya hivyo kuchanganya, nitafanya na huyu, nitafanya na huyu. Pia katika kutafuta pia ladha tofauti, unaona eh?
Wewe pia ni mmoja kati ya baadhi ya wasanii wa comedy ambao mara nyingi tunaona huwa unabadilisha ile company ya watu ambao mnakuwa mnafanya wote kazi. Na hii inatokea mpaka sometimes watu wanaona kama pengine utakuwa na sababu za kimaslahi itakuwa haziko vizuri kutokana na hiyo ambavyo ipo. Hii inakuwaga ni kibiashara kama inakuwa watu mnakuwa mnayumbana sasa kwenye kazi, ama inakuwa inatokea ni mtu tu nimeamua kujiweka pembeni kutokana na mishe zangu nyingine, labda niende kutafuta njia nyingine?
Mi nimeeleza kwamba ni kwa sababu ya kutafuta ladha tofauti, kwa sababu mi naweza nikawa na fan base yangu, unaona ambayo tayari nimeshaitengeneza, lakini utakuta kuna mwenzangu mwingine naye ana fan base yake ambayo wanaweza akawa sio wangu na wahitaji wale, maanake lazima nishirikiane na huyu ili na yeye nipate wake na yeye atapata wangu. Kwa ushirikiano pia katika kutengeneza combination ya vitu kama hivyo, kuchanganya na nini. Yeah.
Hapa juzi kati mmoja kati ya mwigizaji pia Kitale aliwahi kusikika kwamba akisema wasanii hawapendani sana. Hii kauli hii kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Hiyo sasa hilo ni swali lake aliyesema wasanii.
Yeye ni msanii, lakini alitoa hii kauli ya kusema kwamba wasanii hawapendani sana.
Swali hilo mimi unanionea. Yaani ulitakiwa umuulize yeye. Mimi ninavyoona mimi binafsi huwa napenda kujiongelea mimi yara binafsi. Mimi niko social kwa kila mmoja. Kila mmoja nashirikiana naye vizuri.
Unawapenda wote.
Mimi nawapenda wote.
Kitale muongo.
Hiyo kamuulize yeye. Yeye ndo atakuwa labda ana sababu zake au anajua kwa nini kasema hivyo. Huwezi ukajua, kwa na ule msemo wa wahenga anasema asimulia mvua imemnyeshea. Kwa hiyo huwezi ukajua kwa nini ameongea kauli hiyo. Siwezi nikasema muongo. Unaona eh? Ila kwa mimi binafsi mimi niko sawa na niko poa kwa kila mmoja.
Wiki mbili zilizopita nilipata nafasi ya kupiga story na Mkojani. Aliniambia kauli moja kwambia kwamba mimi nina waganga karibuni 40, yani Mkojani. Ningependa kufahamu kwa upande wa Maufundi, yeye ana waganga wangapi kuhakikisha mambo yake yanakaa sawa?
Mimi mganga wangu mmoja tu kusema kweli. Mungu. Ni mganga.
Inawezekana hii ni kweli labda wasanii wanatumia sana waganga kuhakikisha wanasimama kwenye mstari.
Hapana, mganga Mungu tu, asikwambie mtu, kwa sababu hata wewe unapoenda kwa huyo mganga, mwisho wa siku mganga naye analikabidhisha jambo lako kwa Mungu. Kwa hiyo hapo unaona mganga kweli ni Mungu peke yake.
Kwa Maufundi mpaka hapa alipofikia tukamwambia hajawahi kwenda kwa babu.
Ni Mungu tu.
Ah, kweli?
Ni Mungu tu.
Haya.
Ndio nakwambia.
Mzee wangu Maufundi, Nafikiri hadi kufika hapo kuna watu ambao walikushika mkono, lakini tunaona sasa hivi Maufundi naye anatoa riziki kwa vijana wengine.
Naam.
Tunaona kila kwenye clip zako watu wanabadilika, vijana wanazidi kuongezeka. Nataka uniambie mpaka sasa tuna crew ya watu wangapi ambao wanapata riziki kupitia mgongo wa Maufundi?
Na wapo wengi na nikisema niwataje mmoja mmoja hapa tunaweza tukakesha. Ila wapo wengi. Ya, sasa hivi lakini nimesimama sana na Mkongo anaitwa Rape Pesa. Ya, nimesimama naye, nataka na yeye afike katika level ile. Ya.
Clip yako bwana, kila mtu akiangalia clip yako anafurahi sana. Nataka nifahamu unatumia muda gani kuandaa vile vichekesho. Moja ya vichekesho ambavyo mimi navikubali, ulikaa na mshikaji wako, alafu mwanao alikuwa na demu wake, ukamwambia kwamba ajaje kuangalia picha za kivita, ajaje kuangalia picha za kivita huyo bwana. Anataka mambo. Hebu ilikuwaje kwanza zile idea ambazo tunaziona sana?
Ile sio clip, ile mimi tu ndo nimeikata kutoka katika filamu. Na ile ni filamu mpya ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni, na ile filamu inaitwa Dawa.
Ah, hiyo ni filamu.
Ile filamu inaitwa Dawa. Ni moja kati ya sinema zangu kali na watu wajiandae kuiona katika mfululizo wa sinema zangu zinazotoka. Tayari Jumatatu iliyopita imetoka filamu yangu moja inaitwa Mwenda Wazimu. Itafuata filamu yangu nyingine inaitwa Chipsi Kuku, kama uliona promo yake leo nimeiposti. Alafu itakuja hiyo Dawa na nyinginezo. Yeah.
Moja kati ya msanii ambaye aliye kusema kwamba mimi huwa nikiigizaga na msanii fulani huwa anacheka sana. Hii ni kauli ya mzee wetu Kingwendu aliye kusema kwamba mimi nikiigiza na mwigizaji ambaye sasa hivi ni marehemu Majuto, kwa sababu huwa nacheka sana kutokana na vituko ambavyo alikuwa akifanya mzee Majuto. Lakini kwa upande wa Maufundi nadhani pia yeye atakuwa na msanii, japokuwa ni mchekeshaji, lakini atakuwa mwenzio ambaye ukikaa naye kwenye nani moja huwa unafurahi zaidi kutokana na wote na kazi zenu. Ni nani huyo? Mtu tajie nani ambaye huwa anakukata sana? Unasema huyu jamaa huyu ni hatari sana.
Kwanza natakiwa mjue mimi ni mbovu wa kucheka. Yaani hilo ni jambo la kwanza.
Kwa hiyo unacheka sana.
Huwa nacheka mno. Mimi mwenyewe huwa nacheka sana nikiwa kabla hata sijakiongea kitu ninachokifikiria. Nafikiria tu hiki kitu hiki cha kijinga sana. Kwa hiyo najikuta naanza kucheka kabla sijakiongea. Na kwa wasanii wenzangu mimi, yani karibia wote ninaofanyaga nao, sako yangu unaona ninaofanyaga na kina Kipupwe, Mkojani huwa tunacheka sana, Tini, Ringo tunacheka sana sana yani. Kwa hiyo hao ni watu ambao pia wananifurahisha na huwa na enjoy tunapokuwa tunafanya kazi pamoja.
Hii inatokea kwa nini? Yaani wewe mchekeshaji kuna unakutana mwenzio naye anakuchekesha zaidi.
Ndio hivyo, ndio comedy na mtu anakufanyia kitu ambacho hukukitarajia, unaona? Yeah, ukafikiria nini kuongea kitu cha kipuuzi kama hiki, unaona? Yeah, ndio comedy hiyo. Kwa hiyo na sisi pia tumeumbwa na bandama, msisahau hilo.
Umetoka kumzungumzia sasa hivi Ringo. Tunaona sasa hivi uko karibu sana na kina Tin White, kina Mkojani, lakini ile nani ya Ringo sasa hivi tunaona kama sio sana. Hii kuna issue gani? Maana maneno yamekuwa mengi zaidi, labda pengine atakiwa jamaa wamejitoa, hali ya Ringo haiko vizuri na nyie, ndio maana hivyo, ama kuna nini hapo?
Na hapana, hamna kitu. Unapoona mtu upo kimya, anakuwa tu ametingwa na majukumu ya nje ya kazi, unaona? Kwa hiyo anakuwa pembeni kidogo kwa ajili ya kufanya mambo yake, then anarudi katika timu kama kawaida. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kingine kinachoendelea zaidi ya labda majukumu tu yamemzidi. Tuko sawa wote. Yeah.
Sawa.